الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، في الخطبة الماضية، katika khutba iliyotangulia katika mlolongo wa khutba zetu za wafatu rasul sallallahu alayhi wasallama, kufariki kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, masomo na mazingatio, durusun wa ibar, tuliona ya kwamba mtume alayhi salatu wassalam aliwataka masahaba wamletee karatasi ili awaandikie wasia. Na katika khutba hii biidhnillahi alkarim tutaona jinsi Allah tabaraka wa taala alivyomkhiyarisha mtume wake sallallahu alayhi wasallama, takhayirullahi linabiyihi, takhayiri khiyarisho la Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi, kumkhiyarisha nabii wake mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baina albaqa'i fi dunya wa baina ma indah, baina ya yeye kubaki katika dunia hii au aende kunako yale ambayo anayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana rasul anapewa khiari, wataka uendelee kuishi ni kuongeze muda wa maisha ya dunia, au rasul wataka kuja kwetu. Amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na al-Imam Muslim bialfadhin mutaqariba, kwa lafudhi ambazo zinakaribiana. Akataja Bukhari kwa sanadi yake akasema hadathana Muhammad ibn Sinan, ametuhadithia hadithi Muhammad ibn Sinan ambaye ni al-Imam al-Hafidh Abu Bakri al-Bahili al-Basri al-Auqi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na yeye akasema hadathana Fulayh, ametuhadithia Fulayh ambaye ni Fulayh ibn Sulaiman al-Khuzai ahadu a'immati al-athar. Na yeye akasema hadathana Abu an-Nadri, Ametuhadithia Abu Nadhr ambaye ni Salim ibn Abi Umayya, madaniyun thiqa, kama alivyosema al-Imam Shamsuddin al-Dhahabi. Na yeye amepokea kutoka kwa Ubaid ibn Hunain. Ubaid ibn Hunain ni maula wa ali Zaid ibn al-Khattab, na yeye ni mtu wa Madina, madaniyun. Na yeye amepokea kutoka kwa Busri ibn Sa'id al-Imam al-Qudwa al-Madani thiqa, na yeye amesimulia hii hadith kutoka kwa sahaba, yani Busri mtoto wa Sa'id tabi'i, kaipokea hadithi hii kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri Sa'ad ibn Malik ibn Sinan radiyallahu ta'ala anhu. Amesema Abu Sa'id: خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله. أنا سيما رسول عليه الصلاة والسلام katika hii hadith: إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amempa khiari mmoja katika waja, mmoja katika waja amemkhiarisha baina ya dunia na baina ya yale ambayo yapo mbele zake. Mja yule akayachagua yale ambayo yako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Fabaka Abu Bakr as-Siddiq, akalia Abu Bakr as-Siddiq aliposikia haya maneno kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Abu Bakr as-Siddiq akaangua kilio, akasema Abu Sa'id: faqultu fi nafsi ma yubki hadha ash-shaykh, nikasema katika nafsi yangu, kimlizacho mtu mzima huyu ni kipi? In yakun Allahu khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'indahu fakhtara ma 'inda Allah, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemkhiyarisha mja wake baina ya kumpa dunia na baina ya kumpa yale yaliyo mbele zake, mja wake akahitari yale yaliyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kipi cha mliza huyu? Anasema Abu Sa'id radiyallahu anhu, fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama huwa al-'abda wa kana Abu Bakr a'lamana, akawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ndiye mja aliyekusudiwa, na akawa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ndiye mjuzi wetu aliyetuzidi kulielewa hilo. Qala, kisha akasema Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia Aba Bakri, ya Aba Bakri la tabki, ewe Abu Bakri usilie. Inna amanna an-nas alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakr, walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati lattakhadhtu Aba Bakr, walakin ukhuwatu al-islam wa mawaddatuhu la yabqayanna fi al-masjid babun illa sudda illa babu Abi Bakr. Hii ndio hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari. Mfano wa hii amepokea al-Imam Muslim, akasema hadathana Abdullah ibn Ja'far ibn Yahya ibn Khalid, ametuhadithia Abdullah mtoto wa Ja'far mtoto wa Yahya mtoto wa Khalid, na yeye akasema hadathana Ma'nun, ametuhadithia sisi hii hadith Ma'an, akasema Ma'an hadathana Malik, hadithi hii ametuhadithia Malik an Abi Nadri, Kutoka kwa Abu Nadhr an Ubaid ibn Hunain, kutoka kwa Ubaid mtoto wa Hunain, kutoka kwa Abu Sa'id. Akaitaja hadith tofauti yake. Hadithi hii inasema abdun khayyarahu Allah, kuna mja amekhiarishwa na Allah baina an yutiyahu zaharata dunya, baina ya mja huyo apewe mazuri na mapambo ya dunia au apewe yaliyopo mbele ya Allah, akayakhitari yaliyopo mbele ya Allah. Kisha akalia, fabaka Abu Bakr wa baka, akalia Abu Bakr na akalia tena. Kisha akasema fadainaka biabaina wa ummahatina, tuko tayari tukukomboe kupitia mama zetu na baba zetu, ewe mtume wa Allah, kwa maana usitutoke ikiwa kubaki kwako ni sisi tuwatoe fidia wazazi wetu baba na mama, tuko tayari mpaka mwisho wa hadithi. Ayuha nnasu ibadallah, hadithi hii kama tulivyosema, takhyirullah linabiyihi, Allah anampa khiyari nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina ya yeye kuendelea kuishi au kuchukuliwa roho yake. Hadithi hii yatuonesha jinsi walivyokuwa na shauku mitume wa Allah na jinsi ilivyokuwa dunia hii mbele zao ni duni thamani. Dunia mbele ya mitume wa Allah na waja wa Allah wema ni kitu duni thamani. Ndio maana anapopewa khiari yeyote katika mitume huwa hasiti wala hataraddad, hasiti wala hataraddad kwamba mimi nayataka ya Allah, kama ilivyokuja hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari wal-lafdhu lah na al-Imam Muslim kutoka kwa Ummu al-Mu'minin Umma Abdullah Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhuma, kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu lam yuqbad nabiyyun qattu hatta yara maq'adahu min al-janna thumma yuhayya au yukhayyara. Anasema haijawahi kutokea nabii yeyote kuchukuliwa roho yake, haijawahi kutokea mpaka akhiarishwe ya kwamba aongezewe muda wa kuishi, aongezewe muda wa kuishi au aende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila nabii alifanyiwa haya, na jambo hili ni maalum lilanbiya'i wal mursalin, hili ni la manabii na la mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kama wanavyoitakidi ashia ad-dhullal kwamba maimamu wao hawafi illa kwa khiari zao. La, hili liko kwa mitume wa Allah na manabii. Hivi ndivyo ilivyo aqida ya ahlus sunna wal jamaa kupitia maandiko ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema falamma ishtaka, alipougua bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa hadarahu alqabd wa ra'suhu ala fakhidhi Aisha, alipougua Mtume sallallahu alayhi wasallam ukafika wakati wa kuchukuliwa roho yake, ilhali kichwa chake kiko juu ya mapaja ya mkewe Aisha. Akiwa katika mazingira haya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ghushia alayhi, mara akazimia alayhi salatu wassalam. Falamma afaqa, aliporejelewa na ufahamu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, shakhasa basaruhu nahwa saqfi albayt, macho yake yakawa yanaangazia, yanaelekea kutazama juu ya dari la nyumba. Thumma qala, kisha akisema Allahumma fi rafiqi al-a'la, fi rafiqi al-a'la, ewe Allah nipelekwe kwa marafiki wangu walio juu. Fi rafiqi al-a'la, Nikutanishwe na marafiki zangu walio juu. Kwenye riwaya akasema ile aya Allah subhanahu wa ta'ala, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, kwa manabii wenzangu, kwa as-siddiqina waliopata daraja la as-siddiqiyya ambalo ni daraja baada ya unabii. Waislamu wana utume kisha unabii, kisha baada ya unabii as-siddiqiyya, daraja la Abu Bakr as-Siddiq, Aisha as-Siddiqa. Washuhada nipelekwa kwa mashahidi waliokufa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihin na wengine katika waja wa Allah wema. Akasema Aisha, idhan la yakhtaruna, nikaona hatuchagui sisi, hataki kubaki nasi. Na nikaelewa kuanzia hapo kwamba hapa ndipo pale alipokuwa akituhadithia kwamba manabii wanakhiarishwa. Nikafahamu kwamba hapa anapewa khiari na amechagua ar-rafiq al-a'la. Kwa Rasuli alayhi salatu wassalam anahadithia hii hadith mbele za Waislamu msikitini kwamba mja wa Allah kapewa khiari baina ya yeye kuendelea kuishi na kurudi kwa Allah. Mja huyo akachagua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akalia Abu Bakr as-Siddiq. Kwenye riwaya ya pili, baina ya abaki duniani au apewe zaharata dunia, mapambo ya maisha ya kilimwengu, na baina ya yeye kurudi akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akachagua akhira. Akalia Abu Bakr. Wakamshangaa wenzake masahaba kwamba mbona kwenye maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam hakuna yanayoashiria kilio. Wao hawakufahamu alilolifahamu Abu Bakr, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anatoa habari, anatuhabarisha kwamba kuna mja akapewa khiari juu ya kuendelea kuishi duniani au kurudi kwa Allah. Mja huyo akachagua kurudi kwa Allah. Kipi cha mliza Abu Bakr? Na hii ni dalili juu ya fiqhi aliyokuwa nayo Abu Bakr Siddiq. Hii ni dalili juu ya kukamilika kwa ilmu na maarifa yake. Hii ni dalili juu ya fadhila za Abu Bakr Siddiq, jambo ambalo ameweza kulingamua yeye, hakuna yeyote aliyeweza kungamua mithili ya ungamuzi wake. Ndio maana akasema Abu Sa'id al-Khudri, wa kana Abu Bakr a'lamana, akawa Abu Bakr ndiye mjuzi wetu aliyejua fumbo la Rasuli alayhi salatu wasalam, yeye ndiye aliyelifumbua. Na akasema fadainaka biabaina wa ummahatina, tukutolee fidia ewe mtume wa Allah juu ya kubakia kwako huku, ikibidi tuwatoe baba zetu na mama zetu. Wanasema ahlul ilm kwenye maneno haya huleta taswira ya kwamba masahaba walikuwa jinsi gani wakimpenda Rasuli alayhi salatu wassalam, kiasi kwamba wako tayari wawatoe baba zao, kiasi kwamba wako tayari wawatoe mama zao juu ya kubakia mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadainaka biabaina wa ummahatina, tutakukomboa hata kwa baba zetu, tutakukomboa hata kwa mama zetu. Hii ni dalili ya mahaba ya dhati waliokuwa nayo masahaba mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam. Na kwa nini lisiwe hilo, ilhali mahaba ya kumpenda Rasul alayhi salatu wassalam ni katika misingi ya imani kwa Waislamu? Hawi Muislamu mu'min mkamilifu wa imani mpaka atangulize penzi la kumpenda Rasul alayhi salatu wassalam kuliko watu wote walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba anasema Rasul alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in.
Hawi ni mu'min mmoja wenu mkamilifu wa iman mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake kuliko baba yake na mama yake, kuliko watoto wake, bali kuliko watu wote. Mahabbatu rasuli muqaddama, mapenzi ya kumpenda rasuli yanatangulizwa. Ametaja Imam Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Hisham radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa siku moja na mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa akhidhun biyadi Umar, ilhali rasul alayhi salatu wassalam ameukamata mkono wa Umar. Umar akafurahi, akasema maneno kwamba ewe mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, wallahi wewe wapendeza zaidi kwangu ya Rasulullah, na kupenda mno wewe, isipokuwa tu wewe umetanguliwa na nafsi yangu. Kana kwamba anasema naitanguliza kipendo nafsi yangu kisha wewe. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia Umar, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, hapana, yani mambo hayendi hivyo Umar, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwako kuliko unavyoipenda nafsi yako. Akasema Umar, al'an wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi, sasa hivi wallahi nakupenda zaidi wewe kuliko hata ninavyoipenda nafsi yangu. Akasema Rasuli alayhi salatu wasallam kumwambia Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, sasa hivi ewe Umar, sasa hivi ewe Umar. Mahabbatu rasul, kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, hutangulizwa penzi hili kuliko kumpenda yoyote kama tulivyosema, bali Allah subhanahu wa ta'ala kawakemea watu ambao wametanguliza mapenzi ya vitu vingine dhidi ya mapenzi ya kumpenda Rasul alayhi salatu wassalam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Sema Muhammad, waambie, in kana abaukum, ikiwa baba zenu waliowazaa, kadhalika mama zenu, wa abnaukum, na watoto wenu mliowazaa, wa ikhwanukum, na kaka zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu wa karibu, wa amwalun iqtaraftumuha, na zile mali mlizozichuma, wa amwalun iqtaraftumuha, wa tijaratun takhshawna kasadaha, wa masakin tardawnaha, na yale makazi ya majumba yenu mnayoyapenda, ahabba ilaikum min Allah, vikawa hivi eti vyapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah na mtume wake, fatarabbasu, basi subirini, subirini, subirini pale Allah atakapoleta jambo lake, kwa kuwa nyinyi wakati huu mkiyatanguliza haya juu ya kumpenda Allah na kumpenda Rasul alayhi salatu wassalam, basi nyinyi fasaka, nyinyi ni fajara, nyinyi ni waovu, nyinyi ni madhalama, nyinyi ni madhalim. Subirini, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawapendi watu mafasiki. Aya za Allah, kumpenda Rasul hutangulizwa penzi hili kuliko kuipenda nafsi. Tanguliza aliyoyasema, tanguliza kuyafanya aliyoyafanya. Hii ni alama ya kumpenda. Kumpenda Rasul ni kulazimiana na aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam, kujiepusha na aliyoyakataza ambayo huenda yakawa yanapendeza kwenye nafsi yako. Kandamiza nafsi, tanguliza penzi la Rasul alayhi salatu wassalam. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi akasema maneno kumwambia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ya Aba Bakri la tabki, ewe Abu Bakri usilie. Akamliwaza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar as-Siddiq, khalifa wake, kipenzi chake, sahibu wake, alikuwa akisuhubiana naye kila sehemu. Tangu amesilimu Abu Bakr as-Siddiq alilazimiana na Rasuli alayhi salatu wassalam, hakuacha kulazimiana naye na kusuhubiana naye kutoka katika kila sehemu mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Abu Bakr as-Siddiq sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama hina aslam ila hin an tawaffahu Allah, mpaka pale rasuli alipofishwa na Allah, Abu Bakar hakuwa akiacha kusuhubiana naye safaran wala hadara, si safarini wala si katika makazi, alikuwa yuko naye bwana Mtume alayhi salatu wassalam, isipokuwa zile sehemu ambazo Rasuli alayhi salatu wassalam alimuidhinisha aachane naye, ya imma alipomtuma kwenda kufanya haji, yeye yuko Madina, au alipomtuma sehemu ya kwenye mapambano na jihad. Na alihudhuria Abu Bakr Siddiq aina zote za mapambano aliyohudhuria Rasul. Hakuna mapambano ya Rasul aliyokosa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sahibuhu rafiquhu fi hijratihi, bali mpaka alipofanya hijra, alipohama Rasul kutoka Makka kuelekea Madina, alikuwa na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Na ndio maana akasema al-Imam al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir rahmatullahi alayhi, kama ilivyokuja kwenye al-Bidaya wal Nihaya, anasema waqad jamaa Allahu bainahuma fi at-turba kama jamaa bainahuma fi al-haya faradiya Allahu anhu wa ardahu. Na kwa hakika Allah amejumuisha, amemkusanya Mtume na Abu Bakr, amewaweka pamoja katika mchanga kama alivyowafanya kwamba wako pamoja katika maisha kwenye mchanga. Yani Rasul kaburi lake hili, Abu Bakri kaburi lake hili, amewajumuisha katika mchanga kama alivyowajumuisha katika uhai. Haya ni maneno ya Abu al-Fida Ibn Kathir. Ewe Abu Bakri, usilie, usilie. Inna amanna an-nasi alayya fi suhbati, hakika kama kuna watu ambao wamejitoa kwa ukarimu kwa kiasi kikubwa juu yangu mimi katika ile hali ya kusuhubiana nao, nikanufaika na mali zao na kule kusuhubiana nao, ni Abu Bakri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshukuru Abu Bakri Siddiq, anamwambia usilie, na kama kuna watu ambao mimi nimenufaika nao katika hali ya kusuhubiana nao kwa matumizi ya mali zao na manufaa ya ule usuhuba ni Abu Bakri. Na hilo wanasema ulama, ndani yake kuna shukru almuhsin, kumshukuru aliyekutendea wema, kumshukuru aliyekufanyia wema wa aina yoyote, na kumtaja kwa uzuri kama alivyofanya Rasuli alayhi salatu wassalam. Walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati lattakhadhtu Aba Bakr, na lau ingefaa kumfanya yeyote katika umma wangu kuwa ni khalili zaidi ya rafiki yangu kipenzi ambaye mimi anqati'u ilaihi, najikata kwake, sina habari ya mwingine, ningelikuwa yafaa kulifanya hilo ningemfanya Abu Bakr. Lakini mimi khalili wangu ni Allah, moyo wangu nimeujaza kumpenda Allah, kuwa yeye ndiye khalili wangu, ufarighu qalbi lahu.
Ingelifaa kwa mwanadamu kumfanya khalili, basi angekuwa huyu Abu Bakr, kwa fadhila zake Abu Bakr Siddiq, kwa fadhila zake Abu Bakr Siddiq ambazo anazijua Rasul alayhi salatu wassalam. Mahaba yake alikuwa ni makuu kiasi kwamba alipotumwa Amr ibn al-As kwenye vita dhati salasili, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, man ahabbu an-nas ilaik, ni nani katika watu anapendeza zaidi kwako? Mtume akamwambia Aisha. Aisha. Kibinadamu akasema kwenye nafsi, Aisha mkewe. Katika wanaume ya Rasulullah akasema abuha, katika wanaume ni baba yake Aisha, yani Abu Bakar Siddiq. Akamuuliza kisha nani? Akamwambia kisha Umar. Kisha nani? Kisha Uthman. Thumma adda rijala, kisha akaendelea kuwataja watu wengine alayhi salatu wassalam. Kamtanguliza Abu Bakr Siddiq katika wanaume. Usilie Abu Bakri, inna amanna an-nas alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakr. Mtume anakiri fadhila za Abu Bakr Siddiq. Walipomkorofisha siku moja Abu Bakr Siddiq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akasema maneno makali kuambia masahaba kwamba Allah aliponituma kwenu nyinyi mwanzoni mlinikadhibisha mkasema kadhabta, wewe muongo. Akanisadikisha Abu Bakar. Kisha wawasani binafsihi wa malihi, akaniliwaza Abu Bakari kwa nafsi yake na mali zake. Hal antum tariku li sahibi, kwa nini msiniachie mtu wangu? Yani msimkere Abu Bakar Siddiq, ana fadhila hizi, ameniliwaza binafsihi, kwa nafsi yake, wa malihi, na kwa mali zake Abu Bakar Siddiq. Rasul anajua fadhila alayhi salatu wassalam. Kisha akasema Rasul alayhi salatu wassalam, mwisho wa hadith, la yabqayanna fil masjidi babun illa sudda, usibakie katika msikiti wangu huu wa Madina mlango wowote ila ufungwe, isipokuwa mlango wa Abu Bakar Siddiq peke yake. Masahaba walikuwa wametoboa kwenye misikiti vimilango milango vidogo vidogo, khauha, vimilango vidogo vidogo ambavyo wanaingilia ndani ya msikiti. Akasema siku hii Rasuli alayhi salatu wassalam, la yabqayanna fil masjid babun illa sudda illa babu Abi Bakr, usibaki mlango wa yeyote ila ufungwe isipokuwa mlango wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wanasema ahlul ilm, na maneno haya ya mwisho kutoka kwa Rasul yanajulisha juu ya ishara kwamba Abu Bakri huyu ndiye mwenye haki zaidi ya kuwa kiongozi na khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.